Kungekuwa na amri, kama ingekuwa kuna amri ya kwamba basi na wale ambao watakuwa wamechaguliwa kwa vifungu hivi nao ubunge wao upoteze, hilo lingekuwa ni jambo lingine, kwa sababu nao walitakiwa waingizwe katika shauri hili, nao wasikilizwe. Wale ambao wamechaguliwa wanabaki kama walivyo, hawakusikilizwa katika shauri hili, na Bashange kwa namna ile shauri lilivyo hakukusudia hawa mabwana, alikusudia sheria kuiweka sawasawa ili huko tunakokwenda tuende vizuri. Bunge linapaswa kuchukua hatua ya kwenda rasmi kuviondoa kwenye sheria, na nafikiri wizara inayohusika kama ni ya katiba itachukua hatua za kuhakikisha kwamba watakapopeleka bill inayokuja itaondoa rasmi vifungu hivyo. Mwanasheria mkuu wa serikali tunategemea awe tayari amewabrief kwa serikali, ameibrief serikali kwa maana ya idara zinazohusika, wizara zinazohusika, viongozi wanaohusika kwamba kwa sasa uamuzi wa mahakama ni kwamba vifungu hivi vimefutwa na kwamba sasa hatuna mgombea, hatuna hiyo aina ya wabunge wa bila kupita bila kupingwa. Tunategemea immediately serikali itoe tamko kwamba tumeupokea huu uamuzi na nini wanapaswa kufanya.
Uchaguzi unakamilika kama watu wamepiga kura. Ni kweli walikuwepo watu ambao walikuwa anashinda kwa sababu amekosa wapinzani kwenye kura ya maoni, amekosa wapinzani kwenye uchaguzi wa pamoja. Kwa hiyo maamuzi ya mahakama ya kuleta jina hilo kwenye uchaguzi ili wananchi waweze kusema huyu mtu anafaa au hafai ni maamuzi ya msingi, lakini pia yanamfanya mbunge huyo kupimwa na ahadi atakazozitoa. Ukipita bila kupingwa unakuwa hauna ahadi.
Utaratibu ambao umekuwa ukijitokeza ni kwamba unaomba kugombea, hakuna mtu anajitokeza. Waliokuwa wamepewa mamlaka walinasema umepita bila kupingwa, yani umepitwa na kutangaza umepita. Sasa mtazamo au tafsiri ya mahakama inasema hapana, hata kama umepita hauna mpinzani, basi upewe kisanduku kile cha hapana. Mimi nimeiona hiyo ni sawa. Nadhani kwa upande mwingine kutaongezeka gharama ambayo itabidi makaratasi yachapwe, lakini na wengine wanasema demokrasia ni gharama.
Kuna njia mbili za mgombea kupita bila kupingwa. Kuna mahali ambapo inatokea kwamba hakuna mtu mwingine aliyejitokeza, kajitokeza mmoja, tafsiri yake itakuwa ni nini? Lakini kuna pale mahali ambapo labda zinafanyika taratibu za kiuchaguzi, alafu baadhi ya watu wanashindwa kukidhi vigezo, wanatolewa na tume ya uchaguzi, anatokea mtu ambaye anapita bila kupingwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelipokea katika dhana nzima ya ukuaji wa demokrasia. Ni jambo zuri kwamba ni lazima watu washindane, washindanishwe ili kupata kilicho bora, lakini tunataka sasa hii hukumu itafsiriwe kwa mapana zaidi ili iweze kutoa tafsiri hizo vizuri za inapotokea mtu kasimama, hakuna chama kingine kimekuja kusimamisha mgombea na mgombea wa chama A akawa yuko peke yake, tafsiri ya mahakama katika hukumu hii inasema nini?
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.